Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha sasa hivi anaonekana kupendeza na tunaona viashiria kabisa kwamba anaelekea pale mjengoni kwa Simba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpindua ambaye tunaona anazungumzwa sana ambaye ni Zuchu. Wanaambia siku zote au sio, kama yani anakuambia siku zote kama lipo basi lipo tu siku zote, au sio? Na tunaona kuna misemo mingi sana ya Waswahili, lakini siku zote nakwambia kutangulia sio kufika, au sio? Kutangulia sio kufika. Sasa tunaona Tanasha anatamba kumuondoa Zuchu kwa Diamond, kumpindua Zuchu kwa Diamond. Tunaona kwa namna moja ama nyingine kutamba huku kunanipelekea mimi nianze na hii update rasmi. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Tanasha atakifanya kuweza kumuondoa Zuchu pale kwa Diamond. Kuna viashiria vingi sana. Kwanza kabisa tunaona kwa upande mmoja ama mwingine tunaona Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kufanya vitu au sio, naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kujizatiti kuweza kumweka Diamond katikati, au sio, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Diamond hafurukuti kwake. Kwanza kabisa kuna hii zawadi ambayo ya chain ambayo Diamond Platnumz ameweza kumpatia Tanasha Donna Oketch, na hii naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine inachagiza kwa kiasi kikubwa sana Tanasha Donna Oketch, au sio, kwa namna moja ama nyingine kuweza kuingia katika familia hii ya Diamond, lakini kwa namna moja ama nyingine kuweza kurudiana tena na baba watoto wake, au sio? Na kwa hii inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch yuko confident kabisa kuhakikisha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine anapata kitu roho inapenda, au sio? Kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu, tunaona kwa namna moja ama nyingine na nafasi kubwa sana ya kuwa na Diamond, lakini sasa unaambiwa zilizo chini ya carpet ni kwamba Zuchu bwana sio kwamba ndo ataolewa pale na Diamond. Tumeona machawa kwa mfano Juma Lokole, tunaona mfano huyu Aristote, tunaona kwa namna moja ama nyingine kwa nafasi zao wamekuwa wakipinga hicho kitu na kusema kwamba sio huyu ambaye atakayeolewa na Diamond. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz kuna mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye mwanamke wa ndoto zake. Ni mwanamke wa ndoto zake kwa sababu ni mwanamke ambaye kwanza alionyesha upendo wa dhati kabisa. Upendo wa dhati kabisa na kuonyesha kabisa kwamba ni upendo ambao sio wa kawaida. Kwanza kukubali kwanza kuchange dini kuwa Muislamu kwa ajili ya Diamond ni kitu ambacho alikifanya Tanasha, na sidhani kama kuna mwanamke mwingine anaweza kufanya kitu kama hicho. Ndio maana tunaona Diamond Platnumz waliweza kubarikiwa mtoto wa kiume ambaye ni kwa jina la NJ Naseeb Junior, na kwa namna moja ama nyingine Naseeb Junior na tunaona anaendelea vizuri kabisa, na kwa jinsi ambavyo anavyoonekana Naseeb Junior anafanana zaidi na baba yake Diamond Platnumz, na tunaona hakuna shaka kwa upande wa bibi yake, nazungumzia bibi yake Naseeb Junior, Mama Dangote, amempitisha kwamba huyu ndiye Simba mtoto, au sio? Ndio Simba mtoto. Kwa namna moja ama nyingine ni Simba ambaye au sio, anayekuja baadaye, au sio? Kwa sababu tunaona ukimwangalia Naseeb Junior kwa umakini zaidi unamwona kabisa kwamba anafanana zaidi na Diamond Platnumz. Sasa basi tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona hii ni baraka kubwa ambayo wameweza kupewa Tanasha pamoja na Diamond, na tunaona sasa hivi Tanasha Donna Oketch anatamba kabisa kwamba muda wowote anaweza kutua pale, na kama unavyojua kwa Waislamu sikukuu ya Idi mwanzo, kabla ya Idi au baada ya Idi kumekuwepo na taratibu pengine za ndoa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Zuchu atapigwa chini na Tanasha ataweza kwa namna moja ama nyingine kuweza kuingia pale kwa Diamond. Kwa nini nasema hivi?
Kwanza Tanasha sasa hivi yuko single, au sio? Ameachana na yule ambaye wanazungumza kwa siku nyingi sana kwamba ni mpenzi wake, anaenda kwa jina la Omah Lay, ambaye Omah Lay ni Mnigeria, ambapo tunaona timu Zari waliweza kuzuka na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine Tanasha Donna Oketch ana mahusiano na Omah Lay. Sasa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni story tu za kutunga. Hata Omah Lay mwenyewe aliweza kukataa na kusema kabisa kwamba yeye hana mahusiano na Tanasha. Kwa hiyo watu waache kuzungumza mambo yao, au si waache kuzungumza mambo yao kwa sababu yeye kwanza wala hana time na hicho kitu. Lakini pengine inaweza ikawa ni kweli kwa sababu yeye ni binadamu na ana hisia. Kwa hiyo kuna matamanio mengine ya binadamu, lakini pia kihisia, kwa uwezi ukamsema mtu vibaya kwa kile ambacho anachokitazamia au mtazamo wake. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anayo power kubwa sana. Na pia tunaona Diamond ni mtu wa low key, yani mpaka mtu aweze kumuauthorized hadharani, kwa sababu tunaona katika event kadhaa tunaona Diamond amekuwa mzito sana kusema kwamba Zuchu ni mpenzi wake, yani amekuwa akimtaja kama ni mwanae au sio? Kwa hiyo Zuchu kwa Diamond ni kama mtoto tu. Ukizungumzia mtoto unamaanisha kabisa kwamba ni mtoto ambaye amemlea au amemzaa kimuziki, au sio? Nikizungumza kwa kwamba kumzaa kama mama yake Khadija Kopa, hapana, bali ndiye aliweza kumsaidia kufika hapo ambapo anapotaka kufika. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ameweza kumsaidia Zuchu kuweza kuvunja rekodi mbalimbali kwa msanii wa kwanza Tanzania kuwa na subscribers wengi, lakini pia kuna viewers wengi katika mtandao wa YouTube. Lakini sio Tanzania tu, hata Afrika Mashariki tunaona kwa namna moja ama nyingine huyu Zuchu ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mvuto zaidi katika industry ya Bongo Flava, lakini pia na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo lebo kama ya WCB imeamua kuweza kumkuza kufika pale. Lakini katika sakata zima la yeye kuwa mke wa Diamond inaonekana kuwa kidogo na ukakasi, kumekuwepo na ukakasi kidogo, kwa sababu hata familia nzima imeonekana kumkataa. Imemkataa kwa sababu gani? Unaambiwa basi Mama Dangote anahisi pengine mtoto wake amerogwa, kwa sababu haamini ambacho kinaonekana, pengine Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu inaweza kuonekana kama ni ndoto za mchana, yani ni ndoto za alinacha, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kwa hadhi alionao Diamond hawezi kutoka na Zuchu. Kwa hiyo kwa mwanamke kama Tanasha Donna Oketch, tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kupitishwa na familia ya Diamond. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unipe maoni yako hapo chini kwamba je, ikitokea hivi, je, Zuchu atafanyaje na je itakuwaje huko baadaye? Kwa sababu watu waliaminishwa pengine kuna ndoa, lakini ndoa imeshindikana. Tukutane katika habari nyingine na Mtoto Media.